Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masomo, huku shule zikifunguliwa leo katika maeneo mbalimbali nchini, walimu wa shule za sekondari msingi JSS kutoka maeneo tofauti wameanzisha mgomo kama walivyotangaza awali kabla ya kufunguliwa kwa shule. Mwanahabari wetu Felistas Mwanza ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni takriban wiki 2 tangu walimu wa sekondari ya msingi au junior secondary kutoa notisi kuhusu mgomo wao pindi tu shule zitakapofunguliwa. Baadhi ya walimu hao leo kutoka maeneo tofauti nchini ikiwemo Bungoma wameungana kwa mgomo wao kama walivyoahidi hapo awali. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa muungano wa walimu wamewatetea walimu hao, hasa walio katika mafunzo, wakisema kwamba masomo ya kiwango hicho ni cha kina na hivyo kazi ni ngumu kwa walimu, na hivyo kuitaka tume ya walimu kuajiri walimu hao.
Sisi tunaomba mwajiri ambaye ni TSC aweze kuangalia na kuongeza walimu wa kutosha katika hizi shule ambazo ni grade 7, 8 and 9. Ndugu zetu walimu ambao wako kwa internship wanalia sana. Sisi ombi letu kubwa ni kuomba kwamba ikiwezekana hawa walimu wa intern waweze kuajiriwa katika permanent and pensionable.
Walimu hao wamelalamikia tume ya walimu kwa kutotii agizo la mahakama ambapo walimu zaidi ya 50,000 wamekuwa katika mafunzo kwa miaka 2 sasa na hawajaajiriwa. Wamependekeza kuwa wanataka kufidiwa kwa muda waliohudumu, tume ya walimu kutii agizo la mahakama, kuthibitishwa na kuajiriwa na tume ya walimu. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Felistas Mwanza.